Mwito huu umetolewa wakati wa homilia yake katika parokia Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Sio kujitangaza ninyi, sio kutafuta sifa na heshima kila mmoja kwake. Tukifanya hivyo, sifa na heshima zetu zimegawanyika mno, hatuwezi tukatekeleza kitu cha maana. Mnalotakiwa ni kwamba katika kila mnalolifanya, katika kila mnalolinena na kuliwazia, iwe ni sifa na utukufu wa Mungu.
Aidha, Kardinali Pengo amewataka waimarishwa hao kutangaza Injili takatifu ili kutii agizo la Mwenyezi Mungu.
Kutangaza matendo makuu ya Mungu, kutangaza yale ambayo Mungu anatuambia. Maanake nini? Ni kutekeleza yale tunayoamriwa, yale tunayoelekezwa na ufunuo wa Mwenyezi Mungu katika maandiko matakatifu na katika mafundisho ya Kanisa.
Kwa upande wake, Padri Dominic John Maria Somola akaelezea mwitikio wa miito katika parokia hiyo.
Miito, tunamshukuru Mungu, tuna miito ya kutosha kwa upande wetu wa shirika la Karmeli, lakini pia wale wanaenda katika jimbo la Dar es Salaam na mashirika mengine ya kitawa. Tuna jumla ya waministranti au wahudumu watumikizi 60 katika parokia yetu ambao wako katika hatua mbalimbali. Wengine wako seminarini, wengine wako katika shule za sekondari, wengine katika shule za msingi. Na parokia yetu na jumla kwa sensa ya mwisho waumini kama 12,000. Ukichukulia ni eneo ambalo liko nje ya mji, kwa hiyo linapanuka na wahamiaji ni wengi. Kwa shughuli za kichungaji ni nyingi sana, na parokia yetu inasimamia jumla ya vigango vinne ambavyo ni Kinondo, Vikawe, Kidimu na Mkombozi.
Hakika mzee huyu kwetu tunamkumbuka na ndiye aliyetuletea wazo la kujenga basilika parokiani mwetu Bunju. Tunamshukuru Mungu kwa wazo hilo. Wanabunju wamelipokea vizuri na hakika tumeanza na tumemjengea Mungu hiyo nyumba inaitwa ni basilika, kanisa kubwa la hija. Hakika hapo lilipofikia sasa hivi tumeshapaua, na leo tumeona kumtukuza Mungu tufanye ibada ya kwanza ndani humu, na kwa heshima ya pekee yule mwanzilishi wa neno ambayo ni Mwadhama Polycarp Pengo ameadhimisha misa hiyo.
Zaidi ya watoto 226 wamepata sakramenti takatifu ya kipaimara katika parokia hiyo.